Mwana Yanga. Neno lako tu moja.
Eh? Ni mpira tu, tumekubali kufungwa.
Mkubali matokeo.
Tumekubali matokeo.
Kwa hiyo mechi ijayo unatabiri nini? Mechi ijayo. Kwa sababu ligi bado inaendelea.
Mechi inayofuata tutashinda.
Utashinda. Basi fresh.
Asante, nashukuru. Ni beki kutokana na beki zetu kama watatu hawapo. Ibra Bacca, alafu hapa kuna nani huyu Boka na Dickson Job. Hao ndio wamesababisha hii ndio mechi kusababishwa kufungwa. Kwa sababu kuta nani Job ana kadi tatu, Baka ndo alipata kadi nyekundu, Boka majeruhi. Mechi ndio maana tumeshindwa kupata ushindi leo. Nimepokea kwa sababu nani ni matokeo matatu, lazima ukubali kwamba kuna draw, kuna kupoteza, kuna kushinda. Nikiwa kama mshabiki. Kwa hapo mimi najua nini tulivyokosa watu muhimu kama hao, ndio maana tumepoteza hiyo mechi. Ila wangekuwepo kama watu kama hata kama leo angekuwepo Jobu, angekuwepo au Yao Kouassi, hii mechi inaona tungeshinda. Mechi inayofuata Jobu yupo, ni mechi yenyewe tunaweza tukashinda. Mechi inayofuata Jobu yupo, tutashinda. Kwa sababu tukishampata Jobu tuna uhakika wa kushinda.
Asante sana. Yanga. Huyu hapa. Bro, nakutaka wewe. Bro. Una lipi la kuzungumza? Una lipi la kuzungumza bro?
Sina la kuzungumza, ni kwamba tunajipanga, tunaendelea kupambana.
Hauna la kuzungumza. Unaenda kupambana.
Tutapambana, tutapambana.
Kwa hiyo mechi ijayo, mechi nataka neno lako la mwisho kwa ajili ya mechi ijayo, kwa sababu ligi bado inaendelea.
Tutapambana, tutapambana. Yaani mechi ijayo ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi.
Ni ushindi. Unasema Diarra anasemaje?
Nilikuwa nawashangaa wanasema Diarra ni mdaka mishale. Sijui mishale ya leo ilikuwa ni ya moto sana.
Ilikuwa
Sielewi yani. Nabaki kushangaa. Na mimi niwaulize wenyewe wana utopolo kudaka mishale, mishale ndo nini?
kwa hiyo ni mnyama usiniambie.
Mimi ni mnyama, unyama, unyama. Yaani miji leo yote ya Tanzania tunafurahi. Tanzania imefurahi.
Asante.
Kilimanjaro.
Niko hapa.
Kwa hiyo nataka kusema hizo. Neno lako ni lipi?
Yaani hapa mimi ninafurahi siyoelezeka hapa. Furaha nilionayo ni kubwa sana. Matokeo kama haya Yanga anapoteza na timu ndogo Tabora. Tabora hao nani hao? Tabora Jazz. Najisikia burudani sana. Yaani matokeo yakiendelea kuwa hivi, siku zote sisi ni mwemwele mwemwele tu. Msimbazi kumenoga.
Lakini wanasema Yanga unaifungaje?
Yanga unaifungaje? Wao wanajua. Si ndio kama hivi tena unaifungaje wakati ishafungwa? Useme inafungwaje? Ishafungwa. Ishafungwa kwa hakuna inafungwaje si nini, ishafungwa hiyo imeisha.
Kwa hiyo ni Simba au ni Yanga au ni Tabora?
Niwe Yanga lini? Wewe. Mimi ni mwana Msimbazi. Labda nikipotea naenda Tabora.
Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga ni furaha yako.
We, mwemwele mwemwele. Yaani hili ni show game. Show game la kibabe. Huwezi ukaenjoy nani? Unaenjoy Yanga, unaenjoy nini? Unaenjoy ukiwa Simba au Tabora. Yaani hata ukipotea na wewe ingia Tabora, nenda hata Azam, unaenda Yanga, hauna akili. Mpira umeisha. Wewe ukanizuia. Piga! Niko hapa, niko hapa. Piga, piga. Ehe.
Wewe furaha yako ni nini sasa?
Furaha yangu ni Yanga amepigwa vya kutosha goli 3. Tena ni goli ambazo hazina offside. Hawezi kaelezea kwamba si nimefungwa kwa offside. Goli halali kabisa.
Kwa hiyo matarajio hayo matokeo uliyategemea ama?
Amepata goli la kufutia machozi. Haya matokeo hata Yanga mwenyewe hakutegemea. Ila baada ya kuonekana matokeo, kwa tunategemea kwamba kombe habebi. Mambo yanaenda vizuri, sisi furaha zinaendelea.
Kwa hiyo kwa hakika gani?
Uhakika ni kikosi chetu tunachokiona. Amina.